Vazi la suti ni vazi ambalo lina heshima kubwa sana. And of course, mtu anapokuwa amevaa hilo vazi ana uwezo wa kuingia sehemu yoyote ile. Sasa leo nakuletea listi ya mastaa 10 ambao wana utaratibu wa kuvaa suti na waga zinawatoa kinoma noma, ni hizo suti ambazo wanazivaa. Sasa hapa nafasi ya kwanza tunaenda kumtazama Official Zuchu. Of course Zuchu sio mara nyingi sana na sio mara kwa mara tunamuona akivaa hizi suti, lakini anapokuwa anavaa waga zinamtoa kinoma noma. And of course kwa Zuchu kutokana na umri wake namna alivyo, watu wengi husema unapokuwa mnene una kigimbi suti haiwezi kutoa, kutokana na mguu unaweza ukawa mkubwa, of course huko juu kama kukiwa kumetanuka sana suti haiwezi kukaa sawa. Lakini kwa upande wa Official Zuchu, kutokana na mwili wake ulivyo, alivyokuwa mwembamba, mfupi, so mrefu, so akivaa suti waga inamkaa na inamtoa kinoma noma ni. And of course hilo vazi ambalo alivaa hapo ilikuwa ni siku ambayo aliingia Ikulu. Of course alivaa hiyo suti na watu wengi sana walimpongeza namna ambavyo alipendeza. Alikuwa kama waziri fulani hivi, kama mbunge au mtu ambaye anafanya kazi serikalini, tofauti kabisa na watu walivyomzoea Official Zuchu akivaa hizo nguo zake boyfriend jeans, mavazi fulani hivi ya kinyamwezi sana kama hapa juu unavyomwangalia, tofauti kabisa na alivyokavaa suti hapa, alionekana vizuri kabisa. So huyo ni Official Zuchu ambaye anashika nafasi ya kwanza. Tuangalie mpaka nafasi ya pili. Hapa tunaenda kumtazama Jokate Mwegelo, anastahili kabisa kuingia kwenye hii list, na tunaambiwa kwamba Jokate ni kiongozi, so viongozi wengi sana hupenda kupigilia suti, na Jokate sio tu alivyokuwa kiongozi sasa hivi, tunaambiwa kwamba huyu ni mtu wa fashion, so hivyo hayo mavazi yote lazima ayavae. And of course hapo nyuma kidogo Jokate pia alikuwa na utaratibu wa kuvaa suti na zilikuwa zinamtoa kinoma noma. Ni so kama unavyomuona, of course Jokate suti zinampendeza na zinamtoa kinoma noma, yani akivaa suti kuna namna ambavyo anaonekana. And of course pia alikuwa ni mtu wa fashion, so ye fashion ambayo alikuwa nayo imemkaa tukia leo na mwili wake namna ulivyo. Jokate ana mwili fulani hivi ambao upo simple, so wa mwili ndio unamfanya akivaa suti zinamtoa kinoma noma, na ni mtu ambaye anapenda sana kuvalia suti kwenye sehemu zote ambazo anakuwa anaendaga, na uongozi ndio unamfanya aendelee kuvaa suti na apendeze kinoma noma. So huyo ni Jokate Mwegelo ambaye anashika nafasi ya pili siku ya leo. Tuangalie mpaka nafasi ya tatu moja kwa moja hapa tunaenda kumtazama Zamaradi Mketema. Pia ni moja kati ya watu ambao suti zinawakaa kinoma noma, na kwa asilimia 100 mavazi ya Zamaradi Mketema ni suti. Waga anapenda sana kupigilia hizi suti sehemu ambazo waga anaenda, ukikutana naye sehemu tofauti tofauti utakuta amevaa hizi suti. Sasa kwa upande wake hajatofautiana sana na Zuchu, sababu zake hapa. Kwa upande wa Zamaradi Mketema, yeye mwili wake namna ulivyo ni mwembamba, of course ni mrefu, so hizo suti waga zinamtoa sana. Always watu warefu suti zinawakaa kutokana na namna ambavyo inakaa. Unajua swala ya kitambaa inapokuwa imevaliwa na mtu mrefu lazima iwe inakaa, na koti linakuwa limefika sehemu yake. Unajua kuna watu wengine ambao waga haya makoti yanawafika mpaka kwenye mapaja huku yanaenda mpaka chini, so inakuwa bad for the game kabisa, aziwatoi kama zinavyomtoa Zamaradi Mketema. Of course mavazi yake asilimia 100 kama nilivyokuambia hapo ni suti, na yeye anaingia kwenye hii listi. Suti zinamtoa sana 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 huyu mdada. Of course tuangalie mpaka nafasi ya nne moja kwa moja hapa tunaenda kumtazama Pretty girl, of course Tessy Chocolate. Kwa upande wa Tessy pia ni mtu ambaye hapendi sana kupigilia mavazi ya suti, lakini anapoamua kuvaa hizo suti zinamtoa sana. And of course kwake pia ni mrefu, of course ni mrefu sana sana sana, so na urefu ndo ambao unamfanya suti zake zimkae kinoma noma, kama unavyoona hapo. Hiyo suti ambayo amepigilia hapo, style ya nywele, style ya miwani imekuja kumtoa vizuri sana sana, na kama unavyotambua kwamba Tessy Chocolate ni mtu ambaye anapenda masuala ya fashion, mambo ya kujing'arisha, so kutokana na ngozi yake pia mwili wake namna ulivyo, suti waga zinamtoa kinoma noma. And of course huyo pia anaingia kwenye hizo sifa kama za Zuchu na Zamaradi Mketema, kutokana na urefu wao, basi suti zinamtoa kinoma noma, na miguu yake ni miembamba. Of course miguu yake ni miembamba, sasa hivi ana tumbo kubwa, tumbo lake lipo flat, so suti waga inakaa.
Mahala pake kabisa, ni kama unavyomuona hapo, suti imemkaa kabisa. Naweza kusema kwamba ni mtu fulani hivi ambaye anafanya kazi serikalini huko, yupo kwenye idara fulani kubwa kabisa, bali ni mwanamitindo tu wa kawaida na mwigizaji of course. Huyo ni Tessy Chocolate ambaye anashika nafasi ya 4 siku ya leo. Tuangalie mpaka nafasi ya 5, and of course hapa tunaenda kumtazama Zari the Boss Lady. Ni mrembo kweli kweli, yani ni mrembo sana sana sana. And of course kwa upande wake, kutokana na umbo lake ambavyo limekaa, ana umbo fulani hivi la kwenda kabisa of course. Sasa muonekano wake huaga unabebwa sana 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 na hilo umbo lake. And of course akivaa suti pia yeye inamtoa sana, inamtoa kinoma noma, na watu wengi waga wanazungumza. Mmoja kati ya watu ambao hapa au mastaa ambao wakivaa suti zinawakubali sana ni huyu Zari the Boss Lady of course. Na yeye akivaga suti anapenda sana kuvaa na ushungi juu na miwani kama unavyoona hapo kwenye picha, na suti fulani hivi black ambayo imekolea sana na hiyo rangi yake ni nyeupe, so vitu vimeendana kabisa hapo. And of course watu wengi sana waga wana comment, wanaweka comment zao. Zari the Boss Lady akivaa suti waga zinamtoa, na urefu pia unachangia kwake. Urefu wake pia waga anapenda kuvaa high heels hizo hapo akivaa suti, so pia anapendeza sana. Moja kati ya watu ambao wanapendeza kinoma noma, huyo ni Zari the Boss Lady kwenye nafasi ya 5 siku ya leo. Wema Sepetu pia anaingia kwenye hii listi siku ya leo, and of course yeye moja kati ya watu ambao ni warefu sana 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 na wanaitwa ma super tall. Kwa upande wake swala la suti ni kitu cha kawaida sana, as you know anajiita boss lady, so boss lady vitu kama hivyo lazima vihusike sana, masuala ya suti na vitu kama hivyo. So kwa upande wake Wema Sepetu, kutokana na urefu wake of course ni kitu ambacho kinamfanya apendeze sana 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 akivaa suti. Kama unavyoona hapo, kapigilia suti fulani hivi nyeupe ambayo imemtoa kinoma noma na ngozi yake ambayo iko hapo. Lakini pia Wema Sepetu ashawahi kuwa mamisi of course, so masuala ya suti, mitindo kwake ni vitu vya kawaida sana, na watu wengi waga wanasema kwamba unavyovaa suti basi zingatia na mtembeo. Lakini pia kwa upande wa Wema Sepetu akivaa suti waga anatembea vizuri sana sana sana. So kwenye nafasi ya 6 of course Wema Sepetu anastahili kabisa kuingia kwenye hii listi siku ya leo na suti yake hiyo hapo nyeupe ambayo imemtoa kinoma noma. Tuangalie mpaka nafasi ya 7. Of course moja kwa moja hapo tunaenda kumtazama Munalove kwenye nafasi ya 7. Kwa upande wa Munalove watu wengi waga wanazungumza, kwa upande wake wanazungumza tofauti kidogo. Wanasema kwamba suti yeye waga upande wa juu tu ndo inamtoa, koti ambalo linamtoa vizuri sana, lakini huko chini kwa sababu yeye ni mnene sana, kutokana na miguu yake namna ambavyo ipo, watu wengi wanazungumza kwamba suti inamkaa juu sana, lakini mimi hapa naona imemkaa vizuri kabisa. Of course imemkaa poa sana hii suti ambayo ameivaa hapa, suti fulani hivi nyekundu ambayo iko vizuri kabisa of course. Huyo ni Munalove ambaye watu wanasema hivyo, wanaweka komenti zao pia kwamba ni mtu ambaye huko chini ni mnene, so suti haiwezi kumtoa. Lakini pia ni mtu ambaye watu wengi wamekuwa wakimzungumza tabia zake ambazo anazifanya, amekuwa akiwafurahisha watu wengi sana, yani anacheza then anasema anampenda Bwana Yesu na vitu kama hivyo. Ni vitu ambavyo vinafurahisha sana kutoka kwa Munalove ambaye anashika nafasi ya 7 siku ya leo. Tuangalie mpaka nafasi ya 8 hapa, moja kwa moja tunaenda kumtazama Tanasha Donna, mama mtoto wa Diamond Platnumz of course, kutokea pale Kenya. Kwa upande wa Tanasha Donna ni moja kati ya watu ambao wanapenda sana fashion of course. Ukizungumzia watu ambao wanapenda fashion, wanavaa vizuri sana pale Kenya, huwezi acha kumtaja Tanasha Donna. Kwa upande wake anapenda sana kupigilia suti nyeusi and of course suti fulani hivi ambazo zinakuwa na single button. Kwa upande wake pia suti zinamkubali na zinamtoa kinoma noma kutokana na urefu wake and of course namna ambavyo yeye mwenyewe amejiweka kwenye swala la mavazi na shape yake namna ambavyo ipo, suti waga zinamkaa na zinamtoa vizuri kabisa kama unavyoona hapo kwenye video. Kapiga buti fulani hivi la Bottega Veneta na uko juu suti ambayo amevaa nyeusi imemtoa kinoma noma, yani kavaa vizuri sana na katupia kapendeza Tanasha Donna kwenye nafasi ya 8 siku leo. Of course ni moja kati ya watu ambao wanazingatia sana muonekano kutokea kule nchini Kenya. Tuangalie mpaka nafasi ya 9. And of course hapa tunaenda kumtazama nafasi ya 9, tunamtazama Kajala. Of course kwa muda mrefu sana Kajala sijamuona akivaa suti, lakini hapa alivaa Koti fulani hivi la suti, boyfriend jeans huko chini na high heels. Alipendeza sana, ni alipendeza kinoma noma, na sielewi huu mtoko ulikuwa ni wa wapi. Of course hapa inaonekana ni sehemu fulani hivi ambayo ni classic sana. Kwa upande wa Kajala waga anapendeza tu huko juu kama ulivyoona ile koti ambalo amelivaa huku kwa juu waga linamtoa kinoma noma, lakini huku kwa chini kutokana na mwili wake ambavyo huko chini umenenepa sana, of course huko chini kidogo swala ya kitambaa inakuwa mushkil kama nilivyokuambia mara ya kwanza. Of course swali za vitambaa waga zinawakaa vizuri sana watu ambao wana mwili mzuri huko chini. Kwa upande wa Kajala kidogo suti inampendeza upande wa juu, and of course huko juu akivaa koti waga linamtoa sana kama ulivyoona hapo, amevaa vizuri sana ile koti na limemtoa kinoma noma, na hiyo video pia ikimuonesha na ile shati yake ambayo amevaa kwa ndani limeendana sana sana. Huyo ni Kajala kwenye nafasi ya 9. Tuangalie mpaka nafasi ya 10. Of course nafasi ya 10 hapa tunamwangalia Irene Uwoya ndo ambaye anatufungia hii listi siku ya leo, na hii suti ambayo alivaa hapa man, suti ya style gani? Of course ni suti fulani hivi ambayo ni mbwanga mbwanga fulani hivi mkubwa sana yani. Kwa upande wake ilikuwa ni sawa kutokana na urefu wake ilimkaa kinoma noma. Sasa Irene Uwoya of course ni mtu ambaye suti zinampendeza kutokana na mwili wake ulivyokuwa mrefu, of course body yake imekaa sawa sana, kakaa vizuri. So hiyo ni sababu ambayo inamfanya Irene Uwoya apendeze zaidi kwenye suti ambazo anazivaa. Sasa hapa kidogo suti yake ilileta mushkil, suti hajaivalia kitu chochote ndani, lakini ilimkaa kinoma noma, ni suti ambayo ameivaa hapo, and of course ilikuwa ni suti fulani hivi tofauti kidogo. Hii suti ya watu ambao wanavaa fashion, huwezi ukavaa hii suti ukaenda kwenye sehemu za ofisi, serikalini na vitu kama hivyo, itakuwa bad for the game kabisa. So huyo ni Irene Uwoya ambaye anatufungia listi siku ya leo. Wewe pia unaweza kuniandikia star wako hapa ambaye unamuelewa na akivaa suti inamkaa na inamtoa kinoma noma. Unaweza kuniandikia kwenye comment, kwenye sehemu ya comment hapo. Let me know on comment section. Subscribe and make sure to turn on alama notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka mwingine tena, just stick around. Bye bye.